This is The Knob.
Kulikuwa na story tulipata recently. Kulikuwa na event hapa Dandora. Guardian alikuwa anaongelesha one of the, I can call him, let me just call him one of his sons in the gospel music industry. That is Deus Derrick. Tulikuwa namwambia achana na story na interviews, interviews zitamharibu, interviews zitammaliza. Watoke waache kuongea like kwa media. Weke hiyo energy like maybe kwa muziki na kwa other things. Maybe what they are saying now will be used maybe against them in future. Do you think saying that to those uprising artists, because they're not yet like the mainstream artists right now, but do you think that saying that to them ama to him was like a right thing to do?
Interviews zinataka wisdom. Mimi nitakuuliza swali. Interview zangu ngapi uko nazo?
Less sana.
Not even 5. Hiyo time yote nimekuwa kwa game. Not even 5. Do you think it's because siitwi? Do you think it's because siku sina hiyo nguvu ya kwenda interview?
Nguvu iko.
Zinataka wisdom. What are you going to do in the interview? Unaenda kuuza nini?
Don't you think that right now ndio inaweza wasaidia, because right now kuna mali bado wajulikani bado?
How many artists wamepiga interview na bado wako chini? Wameenda mpaka all the big stations.
That's why I'm saying this, because right now like, the whole media.
No, nijibu tu. How many artists wamepiga interview, wameenda mpaka big stations, wengine walienda mpaka stations za nje, lakini bado wana struggle?
Ni wengi.
Thank you. Interview inataka wisdom. There is no shortcut for these things. Mi nimekubali kuja hapa leo because there is something I'm pushing for, which is the celebration of 10 years. I have something to tell to my fans.
Do you think that, okay, kuna wale wase walikuwa na feel that maybe nani akienda pale itakuwa ni kama wanamroast, because most question yenye alikuwa namuuliza, and ukiangalia like a few weeks back ama like month or two back, Guardian was trending purposely juu ya like oh, alisema like hajasaini akina Deus, hajasaini akina SAMMY G, and baadaye wakaanza kuulizwa questions. Do you think that wengi walikuwa wanasema maybe he's trying to defend himself, reason being that venye alikuwa ameweka hiyo agreement, venye alisema pale kwa event, oh, hao ndio first artist tutakuwa tunafanya nao kazi na nini, and then later on amesimama amesema that I did not sign any artist.
Do you know kuna different ya kusign na kufanya na mtu kazi?
But yes, si lazima like I do a collab with you tukue like tuna ikuwe like tuna nini, ikuwe like tunafanya ndio nikuwe nimekuboost.
Is there anywhere Deus Derrick na SAMMY G walitoa document tumesainiwa?
Hakutoa document.
Exactly. So signing, it's a whole lot of a process. Umeelewa?
Yeah.
Signing si ni kuja mali huko hapa, tufanye nawe vitu mbili tatu, alafu niseme nimesainiwa. No. Signing begins from welfare ya msanii, not music. Naishi wapi, nakula nini, operations zao, sawa. Then it triggers down to sustainability ya msanii, because kana naishi hapa na ni 10 bedroom ama 4 bedroom ama 2 bedroom, depending with the label, the landlord doesn't know our physical business, anajua tenant na rent. So as a label lazima ni make sure you that one is done. This is a very huge investment. Mi niliona hizo interview zote and people don't understand what it means with a label signing an artist. And that is why our neighbors, wakati una breach contract, you pay billions of money, sababu they've invested a whole lot of you. Wameenda to next ya kupea hadi magari na, you know, these things, it is to keep, ni kama duka. Nikikupea duka sahii, utatengeneza shelf vizuri, itakaa neat and all that, so that it attract customer. So artist pia ni duka ya the label.
Lazima tumtengeneze attract nini event, because that is where the money is. Sawa. So Guardian saying these were the face of the launch, alikuwa very right. The only place I never agreed ni angekaa nao watu chini kwanza before na kuambia, for now we are not signing. That is in case it never happened, eh? And for now we are not signing, but because we are launching Seven Heaven, na tumefanya na nyinyi song that has gone, kindly I would love you guys to be the face, and we will pay you this much for this event, ama this is how we agree. So there could be a mutual agreement between the three, ama the four, ama the five, depending with how they work. So mwisho wa siku, the two artists as well ndio wanajua nini ilifanyika behind the curtain, and their silence could do them justice. Sometimes you don't talk everything, itakuumiza, because Deuce ako na hit gani sana as an artist?
Akona ngoma kadhaa.
Anipe hit ya Deuce apart from zenye amefanya na Guardian.
Kuna Hajamaliza. Hajamaliza was doing good.
Was it doesn't do good anymore.
Imefanya fiti. Kuna hii yake fulani Kesho Yako. That was even before Guardian. Kesho Yako with the Yeah.
Na Rotadi.
Was doing good actually. Hata ilikuwa that was one of the songs that ilikuwa na numbers kwa channel yake. Kuna hii Neema. Neema pia is a good song, a good number. That guy is like, let's say like he's a good songwriter.
In case Deuce you'll watch this interview, this is what I'll advise my brother Deuce. He has the potential of doing what he thinks he cannot do. Kitu inamsumbua ni ako na fear. He feels minus siwezi. Deuce ako na the potential of propelling to the next level. Kama alifanya ngoma na Godsmart. Deuce amefanya amazing song that has amazing audience. I believe too in himself. Na the same way Guardian advised, punguza interviews. I'll advise the same. Punguza interviews. And when you do an interview, be on purpose. Sijasema usifanye. Punguza interview, but when you do these interviews, be on purpose. The same same angels that are praising you now are the same same demons that will take you down.
This is The Knob.